Fadlu Davids.
Shewe. Kwanza kawapumzisha watu.
Ndio.
Alafu cha pili kenda kamuweka yule yule tunemtuhumu.
Pale.
Jana umeiona beki yangu? Beki ya shughuli.
Karabucha Mo.
Karabuchmo.
Nambari 2 mgongoni.
Concentrate macho yetu kwenye timu yetu.
Mfanye nini?
Tu concentrate macho yetu kwenye timu yetu. Wewe utaelewa. Hata watoto wale Arajiga anaona watoto wameshapelekewa moto. Wameshachoka. Arajiga tena naye anatumia umomo sheria kandamizi.
Nini wewe ulikuwa utegemei kwamba mnaweza mkawafunga Prison?
Baba, mara ngapi sio wameshatunyima ushindi wale? Watoto wamekaa tu telelele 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 tele mpaka taarabu imeimbwa. Au sasa yule, afu kuna moja lilienda hewani mwanangu liligeuka kama sio lenyewe, afu likaipiga kichwa kama yani kichwa kile cha kudundisha wewe unaweza. Yule golikipa alifungwa goli kama lile vile vile.
Ha! Karius yule.
Vile vile unakumbuka?
Akafanya hivi.
Yule nani yule golikipa wa Yanga?
Gidiara.
Jiji Gidiara akitaka kudaka mimi namrushia kwanza ilizi. Ya naona point 3. Wewe si shabiki wa Simba unaweza kaa hapo unipe matokeo. Si kwambia
Acheze la kwanza assist ya kwake mwenyewe.
pasi elekezi ya goli.
Pasi elekezi ya goli.
Yaani
Ambavyo tuliahidiana na watu ya kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Prison, lakini vile vile Young African dhidi ya wale ndugu zake na Mzee Saidi JKT wakishamaliza kucheza nije nipate maoni yake. Yeye alitabiri kabisa akasema kwamba Simba na Prison, Simba akijitahidi ni suruhu. Mzee Saidi nimekukamata, alafu uzuri ni kwamba matokeo ulivyotabiri sivyo yalivyoenda. Mnyama kamtwanga mtu kule kule Mbeya. Umeiona hiyo lakini?
alafu wachezaji watano first 11 ya wapo.
Ndio. Wachezaji watano, Jean Charles hayupo, Deborah Fernandez Mavambo hayupo, Hamza hayupo.
Hayupo. Hayupo, wamepumzika. Mashine zimepumzika. Ikabakia lista pita mbele kule inasumbua.
Lista Peter anasumbua kule mbele.
Ni kawaida yetu ndugu yangu, kawaida yetu. Prison na sisi kule. Kwani wameshatunyima mara ngapi ubingwa wale kule?
Na wale nao.
Aya, Morogoro pale si wametutwanga na jingine tumejiweka wenyewe.
Samson Mbangula.
Samson Mbangula mapema tu dakika ya kwanza. Kwa hiyo ndio maana nikasema tukishinda bahati yetu, na kweli Mwenyezi Mungu ametusaidia tumeshinda. Lakini yote tumpe sifa kocha wetu Fadlu.
Fadlu Davids.
Shewe. Kwanza kawapumzisha watu.
Ndio.
Alafu cha pili kenda kamuweka yule yule tunemtuhumu. Alafu yule yule kaleta matokeo na save za maana.
Na save zamana.
Ka save za maana tu.
Spider Pin Pin Kamara.
Japokuwa wanasema sijui tumecheza kiwo chini ya kiwango, sisi tunataka point 3.
Mlikuwa mnabutua.
Tunambutulia nani? Sisi tumebutua tumepata kigoli kimoja point 3, wale tunasogea. Sisi tunataka tusogee tu. Hatuna haki. Yaani taratibu. Unatapomfukuza mwizi usipige kelele.
Usipige kelele.
Usipige kelele, ukipiga kelele si atatafuta chocho la kukimbilia. Taratibu. Kapita wapi? Yeye ndio atakaanza kupiga, jamani nakufa. Hawa wanakuja.
Yaani mnamkimbiza kimya kimya mpaka yeye mwenyewe ajisalimishe.
Ye mwenyewe apige kelele. Jamani mie mwizi, aseme mwenyewe. Sasa akishaanza kusema mie mwizi unajua tayari huyu kaishachoka tunaye. Nyie mnakuja taratibu tu.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo, wana Simba tulieni, tulieni jamani, taratibu.
Kama mnafanya jogging.
Tumetoka na ushindi point 3 Mbeya. Shida iko wapi?
Kwa nini wewe ulikuwa utegemei kwamba mnaweza mkawafunga Prison?
Baba, mara ngapi sio wameshatunyima ushindi wale? Tuliwakunguta 7 hawa kwa hasira. Taifa hapo.
7.
7 kwa hasira.
Yaani hasira za nini?
Si wanatunyima ubingwa? Mwaka jana wametufanya nini pale Morogoro?
2-1 hiyo.
Ndio tunapotea kabisa kwenye ramani ya ubingwa. Kuwa ndio basi tena ubingwa na Simba. 2-1 ile wanatufunga Samson Mbangula. Kumbe unafikiri kuna nini hapo? Hapo hamna kitu tena. Kama tumemfunga kule kwake, anarudi hapa. Na nakumbuka kuna mwaka mmoja tumewafunga sisi tunachukua ubingwa. Hawa wa Prison tuliwafunga 2-1 kule kwao.
Mliwafunga mkachukua na ubingwa.
Tukarudi Dar es Salaam, tukaja tukawafumua Dar es Salaam tena. Tukachukua ubingwa.
Mechi hiyo hiyo mkachukua ubingwa.
Mechi hiyo hiyo.
Basi ndo mlipoatia hasira, kila mkikutana nao wanakumbukia hiyo mechi yao.
Na ndio maana wanatufanyia haya wanaotufanyia. Lakini jana first 11 ya watu watano hawapo.
Hawapo.
Umenelewa? Tumeweka wachezaji wetu wa kawaida kina Barua, kina nani, kina nani.
Kina Ngoma, kina Okojefa pale.
Jana umeiona beki yangu? Beki ya shughuli.
Karabucha Mo.
Karabuchmo.
Nambari 2 mgongoni.
Tena mimi nasema watangazaji wao Azam wanamkosea mtoto yule. Yule usemi Karabucha, Karabucha, Karabuchmo.
Kwa nini?
Unamaliza namna hiyo Karabuchmo. Yaani lazima ulegeze mdomo wa juu na chini. Usipate shida. Beki la wenye uhakika. Wewe umeona lilivyokuwa linachukua mpira kwa maforward wale.
Jana mwenyewe yule nani yule aliyomkanyaganga Inonga yule akapewa kadi nyekundu. Akaslide chini akaenda akapiga ugoko wa Inonga mpaka shin guard kakatika. Watu wa Yanga wakafurahi. Naikumbuka ile?
Naikumbuka.
Twa Koplo sijui.
Anaitwa Koplo.
Na bana we Makoplo, Makoplo na Simba. Jana mwenyewe kashindwa kuchukua mpira pale.
Kila akisogea.
Kila akisogea jamaa limezima, limeweka chini, limetoa pasi.
Wacha wewe.
Au sasa afu kuna moja lilienda hewani mwanangu liligeuka kama sio lenyewe, afu likaipiga kichwa kama yani kichwa kile cha kudundisha, wewe unaweza?
Abucha.
Klabu cha Mo lilimuuliza wewe unaweza? Afu linaupiga mpira. Mimi sina kwambia timu nzuri ile.
Timu nzuri.
Kubabaika kupo, timu nzuri babu ile. Nyie tutulieni. Yaani tutulie tu wana Simba. Si tupukuchue mahindi, anayepukuchua mahindi mwishoni anafurahi.
Anafurahi.
Ai, nyie si tutulieni. Tutalia, tutafanyaje? Tutafungwa, tutafanyaje? Lakini kikosi kile kizuri jamani, tulieni.
Kocha akaanza na pin pin kamera.
Hakusikiliza maneno ya mtu.
Faida.
Hakusikiliza maneno ya mtu, na ndio mnasema falsafa ya kocha.
Falsafa.
Ya kocha ndio hiyo. Hapana kusikiliza maneno ya mtu.
Ndio.
Wewe weka hata shabiki unachotaka point 3. Wewe si shabiki wa Simba. Unaweza kaa hapo unipe matokeo. Si tunachotaka ushindi.
Achezeshe mashabiki.
Hata shabiki aliyemuona anaweza anamwambia njoo weka hapa.
Mzee Saidi ya mbili si unaweza?
Tena jaribu mimi. Tena niweke na Yanga. Na pia mule mule. Tena niweke na mimi nacheza pale na mimi nitakuwa nacheza na Ntunguli.
Unaambia Pressure inapanda.
Nimeshikilia mkononi. Yaani ile kama yule nani yule golikipa wa Yanga?
Tunguli mkononi. Djigui Diarra.
Djigui Diarra akitaka kudaka mimi namrushia kwanza ilizi. Yeye anaona mpira ule mimi naliweka pembeni. Goli.
Ila yule Ateba ni mchoyo.
Ateba mchoyo. Lakini Ateba sio mchoyo. Mbona jana aliwachezesha, aliwapa pasi watu kakosa magoli. Hata hivyo Musa alijitahidi sana.
Musa Mbisa.
Musa Mbisa.
Ile golikipa. Ile golikipa.
Yule alizidiwa na ule mpira jamani. Ile kwani nimekumbuka, unakumbuka ligi ya mabingwa finali?
Ndio.
Liverpool na nani?
Real Madrid.
Na Real Madrid. Yule golikipa alifungwa goli kama lile vile vile.
Karius yule.
Vile vile unakumbuka?
Akafanya hivi mpira ukaingia ndani.
Alifanya hivi na vile ndivyo vile vile alivyofanya nani Musa.
Musa Mbisa.
Aliudharau ule mpira wa juu.
Karius anatoka pale, Liverpool anasema wewe hapo hapo.
Hapo hapo ondoka, hatukutaki. Baba ametembea uwanja mzima analia.
Anaomba msamaha.
Baba amezunguka uwanja mzima anaomba msamaha, kwani watu walimuelewa akamwambia go. Na Waingereza jinsi unavyo tena timu yao ya Uingereza ndio imefungwa.
Yaani ukiomba msamaha unageuka hivi.
Wenyewe ukiomba msamaha wanakupa mgongo. Si unalia watakuonea aibu. Ukitaka kumkoma nyani gilani.
Ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa Finali ndio yale ya Musa Mbisa.
Finali.
Kwa hiyo usishangae. Pin pin kama akaufuata mpira mbali. Umemponyoka. Bahati mbaya waungwana.
Hapa Mzee Saidi, ngoja tufanye kitu kimoja. Yaani unaona mshauri kocha hata kama akimuona mshabiki wa Simba anaweza kucheza mpira ampange.
Atumbukize. Sisi tunachotaka matokeo. Na sasa hivi tunataka matokeo. Kama yeye anaweza, hata shabiki tumbukiza ndani tufumue tupate point 3. Ndio tunachokitafuta Simba.
Kikubwa point 3.
Kwisha, full stop. Na tunawangojea wale wanaoongoza ligi wale. Sisi tunawangoja wale. Si ndio yuko Mnyampaa kule? Sisi tunawangojea wale.
Fountain.
Fountain wale ndio tunawangoja wale. Iko siku tu. Mimi nakwambia iko
Basi mshawafunga wale. Mliwafunga 4 mechi ya kwanza.
Wanaongoza ligi?
Mliwapiga 4, baada ya pale hawajafungwa tena.
Mpaka sasa hivi tutawafunga tena wale wale.
Mnafunga wale wale.
Wale tunawafunga. Mimi nakwambia kweli.
Kweli eh?
Kwa hiyo majumuisho yetu yote nini maana yake cha kusema maongezi yetu yote haya ya sasa? Tunachotaka wana Simba tutulie. Tuache vurugu. Tuache kung'ong'ona ng'ong'ona. Tuache kunyosononeka sononeka. Lakini sasa hivi tukae tuiangalie timu. Sisi tuconcentrate macho yetu kwenye timu yetu.
Mfanye nini?
Tuconcentrate macho yetu kwenye timu yetu. Wewe utaelewa. Atakaye kuja kuangalia naye ataelewa Mzee Saidi kaongelea nini.
Mzee mwalimu wako wa English course tumfukuze.
Utamfukuzaje? Naye ndio mwalimu wangu, si ndio polepole hivyo?
Mconcentrate kwenye timu.
Tuangalie masuala yetu tu kwenye timu. Hata viongozi wenyewe wa Simba waiangalie timu. Tusianze kurusharusha maneno yasiyokuwa na maana jamani. Mimi nawaombeni. Tumesisitiza, tumesononeka vya kutosha.
Tumenyanyasika vya kutosha, tumepiga kelele timu itengenezwe. Timu hiyo hapo imeshatengenezwa, hela za mtu zinateketea, timu nzuri. Shida nini?
Hiyo tarehe 25 Namungo huyu hapa nda.
Bwana Mungu tunamuondoa bwana.
Namuondoa eh. Ateba pale. Afu Debora alipumzika.
We bwana we, sisi tunasumbuliwa na mmoja tu. Huyo huyo mzee huyo huyo.
Mkubwa mwenzenu. Afu huyo mkubwa mwenzenu jana sasa ndo kamalizia mechi saa 1:01 ile pale. Mechi umeiona kwanza, Sure Boy ndani.
Bwana we.
Sure Boy umemuona?
Nimemuona. Mtoto anazeeka na utamu wake.
Wewe.
Anaenda.
Yule kaisha yule.
Kaisha ndio, lakini anaisha na utamu wake. Kisu cha bucha.
Kitu cha buchani.
Kisu cha buchani kile. Kila unavyokipelekea makali, ukipeleka kwenye nyama kinakata tu. Sha! Kimemaliza. Jana bwana katikati ya Arajiga. Kama kawaida yake hana ajizi.
Ajizi ndo nani?
Ajizi akucheleweshi.
Ndo achelewe.
Ajizi uchelewi. Toto wale Arajiga anaona watoto wameshapelekewa moto, wameshachoka. Arajiga tena naye anatumia umomo sheria kandamizi.
Anatumia sheria kandamizi.
Sheria kandamizi ile sheria.
Sasa sheria kandamizi kivipi?
Yaani mfume dume ndio ule.
Kivipi?
Yaani ukisikia mfume dume ndio anao Arajiga. Wewe unatoa kadi nyekundu rafiki yangu, timu yenyewe imeshachoka ile.
Sasa yule ameenda kudakia mpira nje.
Sasa afanyeje? Hata kama ungekuwa wewe. Majitu yenyewe yanakuja. Pacome anateleza kaa samaki.
Sasa alichokiokoa ni nini?
Sawa, hata angeacha. Si ndio beki wake alikuwa anamwambia ungeacha tu. Niache vipi nipopolewe mawili? Hilo hilo moja niliyopopolewa, acha nitoke nalo hilo hilo.
Kwa hiyo alitoka kafungwa zake moja.
Kafungwa yeye moja, naye kafungwa
Akaja mwingine tena pale pale. Wakapiga humo humo.
Yule mtoto naye kasimama. We Chama wa kumsimamia vile. Kapanga ukuta kaupitisha pale pale. Chama.
Pale pale.
Chama napenda sifa yule. Pale pale uliposimama. Mtoto kaluka naye mfupi. Lingekuwa kama golikipa la Azam lingeuondoa.
Mrefu yule Mustafa.
Lile Mustafa mrefu. Angekuwa yule golikipa mrefu kama golikipa wa Azam, angeufuta ule. Lakini sasa mfupi, kamefika kameangia mpita umepita kwenye vidole. Unafanyaje sasa? Sinabidi umshukuru Mungu.
Lakini Chama angefunga tu hata kama angekuwa Mustafa.
Singefunga Chama. Kwa ule mpira ule.
Kwa nini?
Kwani ule mbona alishindwa kutufunga? Sali uzungusha ule. Kamara uliona alivyosafiri?
Alifuata nje.
Aya wewe, bahati mbaya tu ile. Yule Kamara alikwenda moja kwa moja kule kwenda kuhakikisha, na alitaka aukamate kama nyani mpira ukateleza. Bahati mbaya, na wale walikuwa wanasubiri tu nyavu za Simba zitatikisika, zitikisiki, zikitikisika uwe umetoka, uwe haujatoka. Si tunaita huko. Nacheka.
Kwa walikuwa wanasubiri tu.
Wani wale walikuwa wanasubiri huyo linesman mwenyewe, huyo refari mwenyewe, yani alichokuwa anasubiri nyavu tu mpira usogee mule ufanye ndumbwi, yani ukitikisa tu hawana ajizi.
Hata zikitikisikia nje.
Na kweli yani hawakutizamana. Kayoko kampa mgongo, linesman naye anakimbia kivyake na shuka lake pa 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 pa, anakimbilia kati.
Leteni katikati huku.
Tayari tulichokuwa tunakitafuta tumeshakipata. Kuna shida gani tena hapo?
Sasa jana unamlaumu vipi pale Arajiga kwenye kutoa kadi nyekundu?
Hayana. Kwanza ulivyomwona alivonesa, afu alinesa afu akacheka. Arajiga huyo bwana.
Arajiga akanesa.
Alinesa, ana mtembeo wake ule ananesa namna hii, afu akacheka kabla ya kumtia kadi nyekundu ule mtoto.
Nikaona anaitafuta.
Kasema nikaona Arajiga huyo aache. Umcheke. Nikaona kajisachi hapa, kajisachi mfuko wa nyuma.
Akaifuata kwa huku.
Akaifuata huku nakwambia kajipinda kabisa nami Arajiga. Kwani ukitolea mkono wa kushoto ikapelelezana hii mikono ukamaliza kazi kuna ubaya Arajiga?
Ndio.
Alivyoitoa chwa. Nikaona huku matarumbeta pa pa la panda pa pa yamepungua kwanza.
Matarumbeta akafungua.
Yalipungua nguvu. Watoto wameimba mpaka taarabu. Pala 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 pala.
Akiananza.
Si JKT.
Walimba mpaka taarabu.
Walimba mpaka taarabu kwenye matarumbeta yao yale. Watoto wamekaa tu telelele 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 tele mpaka taarabu imeimbwa. Lakini Yanga wanapeleka moto tu, hawana huruma. Cheza na Yanga ni
Taarabu ndio majungu majungu sasa.
Ushasikia Simba kashinda huko. Wewe tukitoa hapa tukitoa draw si ndio watapiga hodi hao.
Hawamuelewi mtu.
Hawaelewi, wanakuja tu. Dakika za mwisho mimi ndo nakwambia. Wakatumbukiza mpaka Aziz Ki ndani.
Walivyokuwa na roho mbaya.
Walivyokuwa na roho mbaya. Kocha wao hajavaa nguo nyeusi jana.
Jana kavaa njano.
Kavaa ya njano, ndio kwa mara ya kwanza yule kanyaga Tanzania na kukaa kwenye benchi la Yanga. Ndio mara yake ya kwanza kavaa t-shirt ya njano.
Kavaa.
Anavaaga nyeusi tu yule.
Oh, ukimfuatilia ndo unamkuta na nyeusi.
Kwani jana sijamfuatilia?
Yaani jana si ndo, yaani baada ya kumfuatilia muda mrefu jana ndo umemuona. Lakini anavaaga ile.
Hivi unajua alinyanyuka goli gani? Alinyanyuka goli la Chama.
La pili ile.
Lile la pili lile. Lile liliwanyanyua wote pale kwenye benchi.
Mpaka Aziz Ki.
Mpaka Aziz Ki mwenyewe. Unajua wana maana gani?
Hapana.
Wanatuchoma roho wale. Wale wanatuchoma roho.
Kwani wewe unachomeka kweli?
Sasa nisichomeke vipi? Si Chama.
Kwa kipi sasa? Wa kwako tena?
We.
Yule anauma.
Chama anauma. Chama bado anauma.
We.
Chama anauma babu.
Pole.
Chama. Wewe acha wewe. Yaani nakwambia
Goli la kwanza assist ya kwake mwenyewe.
pasi elekezi ya goli.
Pasi elekezi ya goli.
Yaani wewe Pacome na utu uzima wako upaishe mwenyewe kwa akili yako.
Lakini hiyo hapo
Hiyo hapo mimi nakuwekea. Tena Chama alivyokuwa na kusudi anajipinda na mpindo fulani kama upinde, kajipinda anaiweka kabendi kabisa. Nikasema Chama unataka kuvunja mgongo jamani, Chama wewe. Ka bado mechi nyingi.
bado mechi nyingi.
Kainama kabisa Chama yachwa.
Imo. Iya.
Kindeka rafiki yangu ananiambia hamna goli pale. Nikamwambia hamna goli.
Subiri uone.
Subiri uone. Ile subiri uone nyavuni. Nikamwambia kiko wapi? Akasema lakini huyu Chama. Nikamwambia no, toka hapa, unataka nimuongelee Chama tu, nenda huko. Mimi nikabaki kimya na uangalia mpira. Nikainama hivi kwenye meza. Kaniambia oya, kwani una usingizi? Sikalale. Yaani niinuke niangalie maumivu.
Na ndio alikuwa anataka yeye.
We acha rafiki yangu. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza cha msingi kabisa, ndugu yangu Chagamba, mimi ninachosisitiza si wana Simba tutulie tu. Tuilinde timu yetu kwa hali na mali. Na hili nalianza kulisema mapema. Tuilinde timu yetu kwa hali na mali. Yanga kuna watu wanaondoka pale.
Wanaondoka. Yaani wanaachwa.
Dirisha dogo wanaweza kuna watu wanaachwa pale. Sasa wanatafuta mbadala wale watu.
Mbadala wale watu
Na wale watu wanawalenga wachezaji hawa.
wawili.
Mkae mkijua tu kabisa wana Simba. Fernandes Mavambo
17 mgongoni, namba ya Chama hiyo.
17 mgongoni. Alafu wanamuinda Shomaloni.
Che Malone Fondoh.
Oh, lile beki babu. Jana simuona limeenda kuhakikisha.
Umeanza uchawi wako sasa kwamba wanamuinda.
Sio uchawi mimi ndo naanza kuwashtua watu wa Simba. Tuilinde timu yetu, tuiangalie kwa jicho moja. Tena sio kwa jicho moja, kwa macho mawili, tutulize vichwa. Tuache masiala. Wale kuna watu wao wanawaacha pale.
Kwa wanaweza kabeba Fernandes, wakabeba na Che Malone Fondoh.
Kwani wewe Dosa anasemaje? Dosa wewe unafikiri mjinga yule? Dosa ana akili, anajua na yeye wachezaji wazuri.
Dosa Mavambo.
Dosa Mavambo, wewe unafikiri Mavambo anamuonaje? Sikamwambia Engineer Hersi.
Yaani
Natamani kuwa na mchezaji kama huyu ni Mavambo. Na viongozi wa Yanga wakiambiwa na washabiki wao wanafanya kweli. Si unaona Chama yule pale.
walikuwa wanamkataa kila siku.
Walikuwa na nani alikuwa anamkataa?
Mashabiki wa Yanga walikuwa wanamkataa.
Subutu yako. Walikuwa wanazunguka kiumbea wale.
Walikuwa wanasema mara huyu ana mguu mfupi, mara hawezi kukimbia, kazeeka.
Umbea ule. Umbea ule. Sasa nenda kamguse sasa hivi Chama uone shughuli yao. Watakavyokuteremkia wale. Kamguse Chama. Kama kweli hawampendi, wewe unasema nini wewe? Na mimi nawaambia kabisa. Sasa hivi kwenye benchi hata mchezaji akifanywa vurugu, benchi linyanyuke.
Wananyanyuka, wananyanyuka.
Lisikae. Si baada ya kupiga kelele mimi. Na hii uipeleke Matola aende akaione. Kwa sababu Matola yeye anakaa tu pale, anakaa kama anavundumula tu pale. Kwa nini anavundumula pale? Anyanyuke.
Benchi lile linanyanyuka.
Lio linanyanyuka, liwe linatisha benchi. Benchi gani alitishi? Benchi lazima litishe, msikae kimasikitiko kila siku. Kusikitika kuishe. Kusikitika kuishe jamani, nini? Yaani mtu kama lala mnanyanyuka wote, mnamvaa refa. Nyamu waoni Yanga? Wewe ibane, wewe umeshamuona kocha wa Yanga?
Nani Gamondi?
Gamondi.
Namuona.
Anawafuata wale makamisa, anamwambia tena anampiga kabisa. Akufanya vile nani pale.
Atakuja kufungiwa.
Atafungiwa, mbona afungiwi mpaka leo? Kwa hiyo afungiwe, wewe wamfungie kocha wa Simba waone. Tapiga kelele mpaka nitaingia kaburini. Sina kwambia.
Utakomea mwenyewe.
Nimeamua mwenyewe, mbona yule wamfungii?
Mambo mengine yanauma. Mimi mambo mengine sitaki kuyaingilia sana.
Sasa tusubiri Namungo mcheze naye, mimi nitakuja kesho yake.
Asi Namungo tunamfumua tu.
Vibaya vibaya.
Tunapita tu pale. Paka mashine 5 zimetulia kwa ajili ya Namungo, itajulikana hapo hapo.
Itajulikana hapo hapo.
Hapo hapo, si Dar es Salaam.
Kama ni wauaji wa kusini au vipi?
Si Dar es Salaam. Itajulikana hapo hapo. Na nikwambie mdogo wangu, tangu nimefungwa na Yanga, jana ndio nafsi imetulia.
Kwa nini?
Baada ya kushinda. Pesha ilikuwa iko juu baada ya kuwafunga Prison. Yaani akili yangu yote nilikuwa najua tunapoteza na Prison au tunatoa draw. Je, tukitoa draw tena mechi ya pili inakuwaje? Umeelewa? Kwa hiyo moyo wangu ulikuwa hauna amani, lakini jana mpaka filimbi napulizwa nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nashukuru nimeshinda.
Nimemaliza na Mzee Saidi, sisi tumemaliza kutoka hapa. Watakapocheza mechi dhidi ya Namungo nitakuja kumuona Mzee Saidi kesho yake. Shukrani sana kwa kutufuatilia Mzee Saidi. Kwema lakini?
Shwari.
Haya, mimi naondoka.
Haya, poa. Mimi na ushindi na wasiwasi gani?